Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya kikao Alhamisi, na naona mgeni wetu ameshafika studioni. Tutakuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza nitakuwa nasema na ndugu yangu hapa ambaye licha ya kwamba hajakanyaga katika malango na milango ya chuo, hivi sasa amini usiamini, anaweza kukusaidia katika usajili wa kampuni. Atakuwa akituambia historia yake ama safari yake kufikia alipo. Alafu katika sehemu ya pili ya kikao Alhamisi tutakuwa naye mwenyekiti wa wamiliki wa matatu nchini Samuel Kimutai atuambie, je, ni ukweli kwamba katika sekta hii kuna zogo ama kuna yale machafuzi hayo. Haya basi, ndugu yangu Abu, karibu sana bana.
Asante sana Bwana Victor.
Ehe, mwanzo kabisa umetokea wapi katika hii Kenya yetu?
Yeah. Mimi nimezaliwa miaka 30 iliyopita katika kaunti ya Kakamega, kijiji cha Ematoa, eneo bunge la Matungu.
Ehe. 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 Ehe.
Yeah.
Na majina yako ni Abubakar Abubakar Shisia Omanyo.
Shisia Omanyo. Yeah.
Wanikumbusha mwalimu wangu wa shule ya msingi, naibu wa mwalimu mkuu alikuwa akiitwa Humphrey Omanyo. Mna uhusiano?
Hapana, hamna uhusiano.
Sawa kabisa. Tuambie shughuli zako za kila siku, wewe hufanya nini?
Mimi ni mwanabiashara. Mi husaidia watu kufanya kazi mingi ambapo ile ambayo huenda hawana nafasi ya kujifanyia wenyewe huwa wananitafuta, alafu tunafanya makubaliano, alafu nafanya kwa niaba yao. Yeah.
Na labda ni ukweli kwamba hujakanyaga mlango wote wa chuo kikuu?
Na ni ukweli sijakanyaga chuo kikuu chochote hapa Kenya.
Ehe. Ehe.
Nilimaliza katika ile mtihani wa darasa la 8 nilifanya mwaka 2005.
Haya.
Baada ya kuwa na mashida ya karo ya shule, wazazi wangu hawakuwa wanajiweza, so nilikuwa niko shule siko. So kwa mwaka 1997 ndio tena nilirudi shuleni baada ya miaka 4. Pia nikafukuzwa shule wakati serikali ya Kibaki ilipoingia mamlakani, ndio ndiposa nilirudi shuleni mwaka 2002.
Ile elimu ya bure. Ehe.
Na mwaka 2005 Mungu akanijalia nikafanya darasa la 8 nikapata jumla ya alama 292. Nikwenda katika shule ya msingi, shule ya upili. Nilienda ilhali nimechelewa kidogo, na pia karo iliendelea kunizidia na nikaondoka chuoni nikiwa katika, hata sikumaliza kidato cha kwanza, muhula wa kwanza.
Hukumaliza shule ya upili. Eh. Na umefika hapa ulipo. Suti maridadi bana. Imetoka Mr. Price ama imetoka Dubai bana?
Mimi bora imefika hapa mjini, sijui imetoka wapi. Mimi bora
Lakini bei yake kidogo ya kubwa kama wewe bana. Naomba kujua ndugu yangu Abu, unahisi vipi kwamba licha kwamba hujasomea, hujafika kiwango cha juu cha masomo, umefika hapa ambapo umefika unahudumia watu wakubwa, unahisi vipi?
Nahisi mzuri na pia kuna kile kitu kinaitwa kuwa na ile subira, bidii na kutokufa na kutokata tamaa. Mimi niliingia hapa Nairobi mwaka 2006 baada ya kutoka Kitale kule mamangu anakotoka, nilikuwa nimevunia Wanandi mahindi. So at least nilikuwa najaribu kama itanisaidia sana nipate karo, lakini haingekuwa. Lakini mi nataka kumshukuru sana ule mwajiri wangu aliniajiri kama mjakazi wake pale nyumbani kumlimia shamba yake hapa Nairobi mwaka 2007. Naitwa Mirisho Njuiri Gikuhe. Alinitoa mbali sana. Aliniajiri katika kampuni yake bila ya wasifu kazi. Na nikajifunza kazi. Baada ya miezi 3 nilikuwa nimeanza kufanya ile kazi, hata wenye wale wenye wakitoka shule nilikuwa bado nawafunza. Yeah.
Na naomba tu kujua hii kampuni yako, wewe hufanya nini hasa?
Yeah. Tunafanya mambo mingi, tunafanya siko peke yangu, lakini nilitafutana na binti mmoja, tushawahi kuwa hapa na yeye siku ingine, lakini popote alipo namtakia kila laheri. Tunasaidia watu. Unajua lazima ujitoe. Kuna yule mtu yuko pengine mkoa wa Magharibi, hajui penye milango ya jumba la sheria liliko kwenda kusajili kampuni. Wewe umeona jinsi shida imetokea hii ya mtu anasajili makampuni kama 20 nini.
Kweli kweli.
So nyumbani ni vigumu sana, juu lazima ule mtu anataka kusajili hiyo kampuni nyumbani, lazima nafanya hiyo shughuli.
Kwa hivyo unafanya hiyo shughuli.
Alafu pia tunafanya hii kazi ya uhasibu. Pia tunawasaidia wale wateja wetu kupanga biashara yao na jinsi ya kulipa ushuru ule ulio katika Nchi ya Kenya. Yeah.
Na labda mtu akitaka umsaidia kusajili kampuni atakupata vipi? Labda kama uko na nambari za simu unaweza ukatupatia.
Ya, nambari za simu ni 0719338273. Alafu simu nyingine ni 02044 02570. Yeah.
Na hii kazi ya kusaidia watu kufungua kampuni inalipa?
Jinsi unavyoniona nimekaa hapa na koti langu, so, kuna uwezekano inalipa.
Kuna riziki eh?
Kuna riziki.
Ehe. Kwa mwezi kama umepata pesa za chini kabisa ni pesa ngapi?
Silalamiki. Hiyo ni kama siri yangu sasa.
Sijasema ngapi, kama ngapi hivi? Siri yako eh?
Hiyo ni siri yangu.
Hapana neno. Na kuna vijana ambao labda hawajasoma lakini wao siku zote wamepoteza matumaini kwamba kwa vile sina masomo maisha yangu sasa kwisha.
Yeah. Yeah.
Utawaambia vipi kutokana na safari yako?
Kwanza mimi Victor, mi nimeanza kushukuru wale vijana ambao wameweza kuja kuomba mwelekeo. Kuna mabinti watatu nimekwisha saidia hata kusajili kampuni, hata sikuwa nawaitisha zile pesa tu, lakini niliona wako na ile roho wanataka kuanza. Kweli nilipatana na huyu mwanadada jana, nilishukuru sana Mungu, nikaona mimi ni kama mwalimu, nilimfunza mwanafunzi yule.
Mwanafunzi.
Nimeona alitoka ile kazi alikuwa ameandikwa, alikuwa anasumbuana na mwajiri wake, lakini sasa hivi ananiambia amefungua kama sehemu tatu za kuuza mambo ya nguo na kila kitu. So mi nasema wale vijana ambao wanaona pengine mtu lazima akiendesha gari lazima akuwa amepitia chuo, itakuwa ni uongo. Yeah.
Safi. Kwa sababu ya wakati, ndugu yangu Abu, nitakualika tena hivi karibuni, manake safari yako ni nzuri sana, uweze kutuambia hatua kwa hatua.
Yeah. Yeah.
Lakini nasema pia asante kwa kutenga muda wako.
Yeah.
Nimeona umekuja na wadogo wangu pale, lakini nitakuwa na sema nao pia baadaye baadaye.
Familia.
Kufikia hapo, asante sana eh.
Okay. Aya, nashukuru sana ndugu Victor.
Shukran, shukran. Asante. Zuia zuia hapo hapo tu. Mtazamaji, basi nasema ni asante. Tumemaliza awamu ya kwanza na tutarejea na awamu ya pili nikisema na Samuel Kimutai ambaye ni mwenyekiti wa wamiliki wa matatu humu nchini. Usiondoke.